Likiwa bado linaendelea sakata la mwanamuziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Lulu Diva, baada ya kusambaa zile picha ambazo zilizoweza kusambaa mawiki matatu yaliyoweza kupita huko nyuma, Diva kama amepoa fulani hivi Lulu Diva, na kwenye ukurasa wake wa Instagram bado hakuposti chochote kile ambacho tangu ule mkasa uliokuwa umeweza kumwandama. Sasa baada tukiwa tupo kwenye stick hapo hapo kwenye Lulu Diva, baada la kumwandama lile sakata ambalo la picha za uchafu huko mtandaoni kusambaa, Diva kama vile amestick kuto kuposti chochote kwenye kurasa yake mwa Instagram. Sasa kuna kamera bwana zimeweza kumdaka Lulu Diva Divana akiwa maeneo fulani vya Sinza, alikuwa anakatiza kuelekea maeneo fulani hivi ambayo yeye anayafahamu kwamba alikuwa anaelekea wapi. Sasa kamera za mtaa zimeweza kumnasa Lulu Diva akiwa amekuwa amevaa mavazi fulani hivi ambayo mavazi ya kuweza kuto kumuonesha sura yake, na alikuwa na mtu pembeni, mdada mwenzie, wao walikuwa wanazungumza wawili, na maneno ambayo waliokuwa wanazungumza kuhusiana na wenyewe wanajua kile ambacho walichoweza kukizungumza, lakini Lulu Diva hakuonekana sura yake, na usoni akiwa amevaa lile vazi la nikabu, kuto kufahamika kwa watu ambao wanaweza kumjua Lulu Diva kile ambacho alichokivaa usoni kwake. Lakini kamera sasa zimeweza kumdaka rafiki wa Lulu Diva Divana, baada ya kuonekana kwamba huyu rafiki wa Lulu Diva ni rafiki sana wa karibu wa Lulu Diva. Sasa imekuwaje kuwaje Lulu Diva hapa kama vile rafiki yake anatembea peke yake? Sasa watu wakaanza kukompea, wakaanza kujumlisha, wakaanza kuongeza sifuri baada ya kumwona rafiki wa Lulu Diva Divana, baada ya kuonekana anatembea akiwa na mtu ambaye amejivisha nikabu na akiwa amevaa baibui. Sasa watu wakaanza kujiongeza kwamba yule bwana yule rafiki wa Divana hawezi kutembea bila ya Lulu Diva, na Lulu Diva yule ndo rafiki wake wa karibu sana. Huenda ikawa yule aliyevaa nikabu na baibui, huenda ikawa ndo Lulu Diva mwenyewe. Kosa watu wakaanza kuleta mzozo fulani hivi na wakaanza kujiuliza kwamba yule aliyevaa ile baibui na ile nikabu ni nani sasa? Mbona kama amejificha hivi hataki kuonekana? Na unajua kwamba siku za zilizopita, mawiki kadhaa iliyopita, kwamba Lulu Diva kuna kashfa ambayo imeweza kumkabili. Sasa ile kashfa, na mpaka hivi sasa kwenye kurasa yake mwa Instagram hakuweza kuposti chochote baada ya kutokea ule mkasa ambao yeye uliokuwa ukimwandama. Na Diva sasa kwa style ambayo aliyokuwa nayo hivi sasa ni ya kuvaa nikabu, yani uso wake hauoneshi. Na wanasengo wanasema kwamba tangu litokee lile swala la kutupa picha za uchafu huko mtandaoni, Divana ndio imekuwa kama staili yake kuvaa nikabu, kuto kuonesha sura yake. Sasa Diva siku hizi ana staili ya kuweka nikabu usoni na hataki kabisa kuonesha sura yake, kama vile anaona aibu kile ambacho alichoweza kukifanya. Imekaje kaje Diva tena kuficha sura yako na wakati mwenyewe ndio umeamua bwana kufanya mambo kama hayo? Imekuwaje sasa? Sasa kuna wadau ambao wameweza kumwandama bwana Divana kwamba imekuwaje sasa, umetaka mwenyewe na leo tena unaanza kujificha sura yako, unaanza kujificha ficha hata utembeaji wako. Lakini kwa sababu kuna wambea wengi mtaani, wakaanza kuzipiga picha zile ambapo yeye alivyokuwa anatembea huko mtaani bwana, maeneo fulani vya Sinza. Sasa si hatujui kwamba alikuwa anaelekea wapi na yapi ambayo aliyoweza kuyafanya. Kuna wengine wanasema kwamba Divana hayupo Tanzania bwana. Kuna wengine wanasema Divana kama amesafiri hivi ameenda Kenya, lakini ukweli ni kwamba bwana kuna kamera zipo mtaani huko bwana, madicheto matatu yameweza kumdaka Lulu Diva akiwa mtaani akiwa amevaa nikabu, kuto kujionesha sura yake kwa sababu ule mkasa ambao uliokuwa ukimkabili. Sasa Diva kama vile anaona aibu fulani hivi, hataki kuonesha sura yake.
Na wale ambao waliokuwa wanasema kwamba yupo Kenya, abana, kumbe ukweli haupo hivyo bwana. Divanah yupo hapa hapa Tanzania, lakini kwa staili ambayo aliyokuwa nayo hivi sasa, Divanah kama vile anajificha fulani hivi, anatembea kwa kujificha akiwa amevaa nikabu, kuto kuonesha sura yake fulani. Na hata utembeaji Divanah kama amechange hivi utembeaji fulani hivi, kama sasa hivi anatembea kama kistaarabu fulani hivi, kwa sababu anaamini kwamba kuna watu wanamfuatilia na kuna watu wanajua hadi mienendo yake. Kwa hiyo sasa hivi Divanah anatembea kiustaarabu fulani na akiwa huku amevaa nikabu, na mavazi yake ya sasa hivi yamekuwa kama ni mavazi fulani vya heshima heshima, tofauti na yule Divanah ambaye sisi tulivyokuwa tunamfahamu kwamba Divanah ni mtu fulani vya kutupia mavazi fulani vya amazing. Sasa Divanah kwa staili hii ambayo aliyokuwa nayo ya kuvaa nikabu na kuvaa mabaibui, kutokuonesha sura yake, hii ni style mpya sana, na Waswahili wanasema kwamba hii style aliyokuwa nayo Divanah sasa hivi kama vile imempendeza fulani hivi, kama siku zote ingewa anavaa hivi, basi nina imani kwamba kama ameshaweza kumpata mume wa kumuoa mpaka hivi sasa. Lakini style ambayo anayoitumia sasa hivi Divanah sio kama anapenda ujue. Sio kama anapenda sana kuvaa nikabu na kuvaa mabaibui, rahasha, kwa sababu tu kuna mkasa ambao ulioweza kumkabili hapa. Sasa naona yeye suluhisho mwa hili jambo ni kuficha sura yake, kuto kuonesha sura yake na kuto kuonesha maungo yake, na kuamua kuvaa mavazi ya magauni na kuvaa mavazi ya mabaibui ili kuto kuwafahamisha watu kwamba sio yeye. Lakini kwa sababu kibongobongo kuna watu wanawafahamu watu vizuri sana, hata wewe ambavyo ulivyokuwa unajifahamu, kuna watu mzee wanakufahamu tofauti na wewe ambavyo unavyojifahamu. Sasa watu wakasema sio kesi, huyu Divanah bwana kama vile ameshaanza kutuletea mapicha picha. Kurasa yake mwa Instagram umeweza kupoa sana, na watu walikuwa wanasema kwamba Divanah hayupo Bongo, kumbe Divanah yupo huko Kenya. Kumbe Divanah hayupo Kenya bwana, Divanah yupo hapa hapa Tanzania, lakini kwa staili ya sasa ni anavaa mavazi ya nikabu na mavazi ya magauni marefu na mabaibui. Huo ndo mkasa ambao unaomkabili Divanah, kuto kuvaa mavazi yake yale ambao sisi tuliokuwa tunayafahamu kipindi cha nyuma. Hii imekaje kaje? Sasa Divanah, maamuzi ambayo uliochukua ni maamuzi sahihi kweli kwa upande wako, au ndo maamuzi kwa sababu tunajificha kwa yale ambayo ulioweza kuyafahamu? Rafiki ambaye wa Divanah, ambaye rafiki yake wa karibu sana Divanah, na watu wameanza kujumlisha mambo baada ya kumwona yule rafiki yake na mtu ambaye wa pembeni yake akiwa amevaa mavazi ya nikabu na mabaibui, watu wakajumlisha wakaongeza sifuri bwana. Huyu rafiki wa Divanah na huyu anayetembea naye hapa ni amevaa nikabu, watu wakabainisha kwamba huyu aliyevaa nikabu basi atakuwa Divanah mwenyewe. Sasa sina ukweli gani katika hilo? Si kwa sababu kazi yetu ni moja ya kuzisogeza habari zote kiganjani mwako ili kuweza kufahamu kile ambacho kinachoendelea hapa Tanzania. Sasa rafiki wa Divanah yeye, kwa sababu watu wanamfahamu rafiki wa Divanah, ndo watu wakaona huyu aliyevaa niqab bwana ndio Divanah mwenyewe bwana. Sasa Divanah rafiki yangu, kama ndo umeamua kuchukua maamuzi kama hayo, sio dhambi kuchukua maamuzi ya kuvaa nguo za heshima, na ukumbuka kwamba wewe ni Muislamu, basi nina hakika kwamba ni mavazi ambayo yanastahiki sana kuwepo katika maungo yako bwana. Kwa yale ambayo mkasa ulikuwa unamkabili Divanah kuhusiana na picha za utupu huko kuposti mtandaoni, sasa Divanah amekuja na staili ya kuvaa mavazi fulani vya heshima hivi. Sasa imekuwaje hii jambo bwana? Kama Divanah kama amechomoa nyaya hivi. Amerudi kwa staili nyingine hivi. Sasa album au nyimbo ya Divanah ambayo mwenyewe alisema kwamba siku za hivi karibuni anaweza kutoa ngoma mpya na album mpya, naona kama vile ndoto imepotelea mbali, kwa sababu mkasa ambao uliokuwa unamkabili ni mkasa mkubwa sana. Kwa hiyo sidhani kama tarajia kwamba nyimbo mpya ya Divanah kama itatoka. Kama tu ukurasa wake mwa Instagram hajaposti chochote tangu pale mkasa ulivyokuwa umeweza kutokea, sembuse kutoa hiyo album, sembuse kutoa nyimbo yake mpya kwenye mienendo yake ya wanamuziki hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi hilo hatulijui, kwa sababu kazi ni moja tu iliyotuweka hapa Ni kuzisogeza tu habari zote zile ambazo ulizokuwa hauzifahamu na kuzisogeza kwenye simu ama kiganjani mwako ili kuweza kupata zile information zote tunazozitoa sisi hapa. Tufollow kupitia ukurasa wetu mwa Instagram, tunapatikana kupitia The Third TV underscore, utakuwa umetisha sana. Lakini vile vile usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu The Third TV, na utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako bwana. Mkasa unaomkabili Divanah, mkasa umekuwa mkubwa sana. Yaani mkasa bwana umekuwa mkubwa mno. Comment zilikuwa ni nyingi sana, watu wakimshauri kwamba ahame kabisa Tanzania aende kupumzika nje ya nchi. Wengine wanasema kwamba siku nyingine acha kufanya huo ujinga. Wengine wanasema kwamba Divanah, ulichokuwa unakitafuta sasa umekipata. Na ukumbuke kwamba Divanah kwenye nyimbo yake mpya ya Jini Kisirani, kuna mstari mmoja hivi amekuwa ameimba pale kama ni mwanamke fulani hivi ambaye anayependa sana pesa, kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Richard Mavoko. Sasa na Richard Mavoko kipindi yupo WCB, na unajua kwamba CEO wa WCB ni Diamond Platnumz, na baada ya kuwepo pale Mavoko kuwa na mahusiano na Divanah, mwisho wa siku Divanah kama alimpiga kibuti hivi Mavoko, baada ya kumuona Mavoko kama hana lolote hivi. Sasa Divanah akaanza kujipendekeza kwa Diamond Platnumz, na mwisho wa siku Diamond Platnumz akaanza kumngoa, akaanza kumchukua mpenzi wa mfanyakazi wake. Mavoko baada ya kuona hivyo sasa akaona sio kesi, acha niondoke WCB na kuangalia maamuzi mengine ambayo yeye binafsi alikuwa anayeona kwake yeye ni sahihi sana. Kwa hiyo kwa staili hii ya Divanah inaonekana kama ndo tabia ambayo yeye aliyokuwa nayo tangu pale ambapo alipokuwa ameanza. Na sio hilo tu, kuna kipindi Divanah alishawahi kuwa na mahusiano na Nay wa Mitego. Yes, alikuwa na mahusiano na Nay wa Mitego, lakini kwa sababu ambazo alizoweza kuachana na Nay wa Mitego, mambo ni hayo hayo ya kupenda mkwanja. Yaani Divanah ni mwanamke fulani hivi anatamaa sana ya kuweza kumtaka mwanaume mwenye hela nyingi sana. Na kuna interview moja alifanya kwenye kituo cha hapa hapa Tanzania kwamba alisikika na kusema kwamba yeye ni ua na yeye ni bustani, na bustani siku zote kwamba inahitaji kupendezwa, na bustani siku zote inahitaji kumwagiliwa maji. Na maua siku zote yanahitaji kumwagiliwa maji ndiyo mwisho wa siku yaweze kunawili. Sasa Diva ameweza kutolea huo mfano na kusema kwamba yeye ni mwanamke na ni mzuri pia, na kama ni uzuri wake anaweza kutengeneza kwa uzuri wake, na uzuri wake hauji hivi hivi. Umeona bwana, uzuri wake unakuja na kutunzwa, na uzuri wake unakuja na kuhudumiwa, na uzuri wake unakuja na kujaliwa. Kwa hiyo kwa maneno hayo Divanah baada ya kuyasema inaonyesha dhahiri kabisa Divanah ni mtu fulani hivi wa kupenda hela. Na kuna interview moja ya Nay wa Mitego alisikika na kusema kwamba Divanah ana katabia fulani hivi cha kumuona mwanaume mwenye hela sana na kuweza kumtolea shobo. Hili alishawahi kulisema Nay wa Mitego. Sasa Divanah mwenyewe alikuja kulithibitisha hilo kwenye nyimbo yake ya Jini Kisirani na kusema kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Mavoko, na baada ya kuona Mavoko ni mtu fulani wa kupenda mseleleko, ndipo akaelekea kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa mustakabali huo, kwa hiyo Divanah unaona kabisa ni jinsi gani ni mwanamke ambaye anayependa sana mwanaume mwenye hela nyingi sana. Sasa mkasa ulioweza kumtokea na ule mbaba aliyoweza kuposti picha ambazo sio nzuri huko mtandaoni, ndo leo hili ambalo analoweza kujutia kwake. Na leo staili ya Divanah ni kutembea barabarani akiwa amevaa nikabu na huku akiwa amevaa mavazi ya heshima. Kwa hiyo Waswahili wanasema kwamba ulichokuwa unakitafuta sasa umeshakipata. Hayo ni maneno ya wanazengwe wale ambao walikuwa wanamwambia Divanah. Sasa Divanah, kwa staili hiyo tutegemee kwamba ndo staili ambayo utakayoendelea kuwa nayo mpaka pale game yako ya music Kuisimamisha ama ni kujificha tu kwa kipindi hiki kichache, kwa sababu ya mchakato ambao unao kukabili bwana. Sisi hilo hatulijui, lakini kazi yetu ni moja ya kukusogezea habari zote zile ambazo ulizokuwa hauzifahamu. Mimi ni mpekuzi.com. Hii ilikuwa ni Trending Vibe.